Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anayezungumza hapa naitwa DJ Sharifu, ni mkazi wa Nungwi. Nitazungumza kidogo kuhusu fedha za mfuko wa jimbo la Nungwi ambazo zinatoka kupitia mheshimiwa mbunge, na kwa jimbo letu mbunge wetu ni Mheshimiwa Simai Hassani Sadiki. Lakini alituambia katika mkutano kwamba kuna milioni 20 za mfuko wa jimbo la Nungwi. Lakini kupitia mkutano ule alisema hizi fedha ni fedha za wananchi wa Nungwi.
Hii kauli kwanza ifutwe kwamba kuna milioni 20 za mbunge. Hakuna milioni 20 za mbunge kwa ajili ya kituo cha afya. Pesa tuliyokuwa nayo ni haki ya wananchi. Na leo nitawaambia tuna pesa isiyopungua milioni 20 ambayo sisi kama kamati ya maendeleo tulipangia tuielekeze katika kuziba viraka vya maji ambavyo kila siku tunafanya kazi hiyo. Lakini hatuwezi kuitumia bila kupata ridhaa ya wananchi. Sasa wananchi wana choice. Tukiona kwamba kituo cha afya kwa wakati huu ni muhimu, basi tuanze na hiyo milioni 20 kuipeleka pale kituo cha afya, kwa sababu wao ndio waamuzi.
Sasa wananchi wa Nungwi tuna matatizo mengi sana ambayo yanatukabili, likiwemo shida ya maji katika kijiji chetu cha Nungwi. Tumejaribu kumuuliza mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi Simai Hassani Sadiki, pesa zetu za mfuko ama za jamii ya Nungwi ziko wapi? Tunataka tuzitumie. Akatuelezea kwamba fedha ziko katika halmashauri, na tukamwambia kwa sasa tunahitaji, kwa sababu kuna kontena letu ambalo limekwama, liko Dar es Salaam, lina vifaa vingi sana vinavyo takribani milioni 100. Sasa vifaa hivyo vinaenda katika hospitali. Lakini mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi, baada ya kwenda kuulizia fedha zile, anaambiwa fedha haziko, zimetumika katika jimbo la Tumbatu. Sasa cha kushangaza, Tumbatu wana mbunge wao, Tumbatu wana mwakilishi wao. Iweje fedha za jimbo la Nungwi watumie wao? Mbona sisi zao hatuzitumii? Sasa hapa sisi tuna matatizo. Halafu halmashauri fedha zile wanavyosema kwa mujibu wa mbunge wa jimbo la Nungwi kwamba zimetumika katika jimbo la Tumbatu. Sasa itakuwaje hapa kwamba pesa zetu sisi na wakati sisi tuna matatizo, ukizingatia kuna kontena ambalo limeganda na kontena hilo lina material, lina vifaa vingi sana ambavyo vilikuwa vije visaidie katika kijiji cha Nungwi. Sasa sisi tunavyomuomba Rais wa Zanzibar, Rais Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, ni kiongozi ambaye yuko makini, anajali watu sana. Tunamuomba kwa hili aliingilie ndani, na tunakuomba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi utuambie kwa kina fedha hizo wapi zimeenda, na sisi tunazitaka, kwa sababu katika jimbo letu tuna matatizo tele. Hatujafikia kiwango jimbo la Nungwi kusaidia watu wengine, wakati sisi kwanza tuna matatizo. Matatizo ambayo yanatukabili ni shida ya maji kila kukicha, afadhali ya jana. Lakini vile vile kuna kontena ambalo limeganda Dar es Salaam, na kontena hilo lina mambo mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi ni rais mpendwa, ni rais msikivu, ni rais ambaye anajali watu. Tunakuomba kwa hili uliingilie ndani ili fedha zetu milioni 20 zipatikane katika jimbo letu la Nungwi.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.